Watoto wanapokuwa shuleni tunafahamu kwamba huwa wanapewa semina mbalimbali na kutolewa kwa semina mbalimbali kwa watoto wa shule kipindi wapo likizo sasa inatajwa kama njia mojawapo inayowasaidia kujitambua na kujilinda dhidi ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Tufuatilie taarifa ya Emmanuel Samuel ambayo ameiandaa kuhusiana na undani wa haya tuliyokuwa tukiyazungumza.
Ni katika kanisa Katoliki parokia ya Bikira Maria Mlima Karmeli lililopo Bunju A, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo WAWATA kutoka dekania mbili zinaungana kuwaleta pamoja watoto wa kanisa hilo ili kupewa elimu ya masuala mbalimbali ikiwemo namna ya kujilinda dhidi ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Watoto wengi sana wanafanyiwa vitendo vya vibaya na hawasemi, wanalawitiwa, wanabakwa, lakini hawasemi. Sasa nimewatoa uoga wawe tayari kuongea, hata kama yule mtu amemtendea vibaya, amemtishia, lakini awe tayari kutoka na kusema.
Sisi kama WAWATA kaonelea ni vyema baada tu ya watoto wetu kumaliza darasa la saba tuanzishe semina, na sio tu kwa darasa la saba, na hata pia watoto wetu wa sekondari.
Utandawazi ni miongoni mwa mambo yanayochangia mmomonyoko wa maadili kwa watoto, hivyo kuhitaji watoto kupewa somo juu ya athari zinazotokana na matumizi mabaya ya mitandao.
Vijana wengi sasa hivi wanaathirika pia sana kutumia masaa mengi sana katika kutazama vitu hivi electronics. Kwa hiyo haya yote ni sehemu ya mada na ambayo tunaamini pia zitawasaidia katika kipindi hivi vya likizo.
Kisha wito kwa wazazi na walezi na jamii kwa ujumla ukatolewa, huku baadhi ya watoto walioshiriki semina hiyo wakieleza kuguswa na mada mbalimbali zilizotolewa katika semina hiyo.
Kwa hiyo rai yangu kwa upande mmoja, kila mahali, kila kanisa, kila imani, kuweka misingi, ulinzi, kutetea, na hata vyombo vya dola vipo kwa ajili ya kusaidia kurekebisha hii hali katika jamii.
Kuna watoto wengi sana wanakuwa wananyanyasika kwa namna moja au nyingine, lakini hajui alisemee wapi na hajui namna gani ya kujikinga na hajui namna gani zile mbinu za kuweza kutambua kwamba hichi kitendo ninachofanyiwa si haki.
Tumefundishwa kwamba ukiona mtu haumfahamu, haufanyi nini, amekuita, usiende, usimsikilize, kwa sababu hiyo inaweza ikawa sosi mojawapo ya kukufanya ukaingia katika njia mbaya au ikakupata kitu kibaya.
Watoto zaidi ya 500 kutoka parokia mbalimbali za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wamehudhuria semina hiyo ambayo inafungua ukurasa mpya ndani ya parokia hiyo katika harakati zake za kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili. Emmanuel Samuel, TBC.
Haya, shukrani sana Emmanuel Samuel kwa taarifa hiyo. Umesikia mjumbe.
Bila shaka viongozi wetu wa dini na kila mmoja katika jamii akishiriki kutoa semina na maelekezo na ushauri kwa watoto. Hii ndio tunasema ile ile kwamba mtoto anakuwa kwako, hata mtoto wa jirani yako, kwamba wewe unapita tu, lakini ukiona kuna ukatili unataka kutendeka ama hali ambayo si nzuri sana kwa yule mtoto, lazima usimame na kila mmoja apaze sauti. Ni kama kilichofanyika na viongozi wetu wa dini wa kanisa Katoliki kutoa maelekezo na semina nzuri sana kwa watoto. Mtu anakuita, mtoto lazima aangalie hipi huku na kuitiwa na Bwana Rajab, sio Rajab huyu, Rajab yule mwingine, kwamba ni salama kweli. Kama mazingira sio salama sana, mtoto lazima umfundishe kwamba.
Mimi nimefurahishwa kuona moja kati ya elimu ambayo wanayopewa ni kwamba ikitokea wamefanyiwa ukatili wa aina yoyote waweze kuripoti, kwa sababu sasa hivi tunazungumza idadi kubwa ya watoto, tunaona taarifa kila siku wamekuwa wakinyanyaswa, wengine wakifanyiwa matendo mbalimbali ambayo yanakuwa ni ya kuwaumiza hasa kwa kudumu. Kwa hiyo watoto waendelee na wenyewe kujitoa kufikisha taarifa, kwa sababu unasikia anafanyiwa ukatili lakini kusema anaogopa, anaogopa kusema. Kwa sasa hii elimu ya kuweza kuwaambia watoto kile ulichofanyiwa, hebu weza kuwasilisha ili kifanyiwe kazi, ili hawa wakatili wenyewe tunawazungumza waweze kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kabisa, na lazima tuwafundishe watoto ukatili ni ukatili, aidha umefanyiwa na ndugu yako ama hata kama ni mjomba ama shangazi, hata kama unaishi naye nyumbani, kama unanyanyasika mweleze mzazi wako ama mlezi wako, na kama hakusikilize nenda kwa mjumbe wa serikali za mitaa na yeyote ama kiongozi wako wa dini, kama ni sheikh hapo karibu na nyumbani ama Kiongozi wako wa kanisa, nenda kaseme kwamba nimefanyiwa hivi na mjomba, nimemweleza mama ama baba, hawakunisikiliza na mimi nimeumia hivi. Utakuwa umepaza sauti yako mtoto unayetusikiliza na utakuwa umepiga hatua. Bila shaka umekamilisha Rajab.
Nimekamilisha ripoti ya 4.